Nyumba yako umesema yote umeimaster.
Ndio.
Hapa ni wapi?
Hapa ni jikoni. Hapa ni jiko. Hapa ni tray la kuwekea vitu vidogo vidogo. Hapa si kuna jiko. Hapa ni jiko. Kuna vitu nitaka kupika, mfano leta nikuonyeshe kitu. Si unaiona? Huu mtungi wa gesi. Huko nikitaka kuwasha nawasha. Si unaona ishawaka? Mimi naweza nikaendelea kupika kama kawaida, sawa?
Okay.
Yeah.
Tuzime kwanza afu tuzungumze.
Yeah.
Umesema pia huwa unapika mwenyewe.
Napika mwenyewe kama wife ametingwa na shughuli nyingine, namsaidia kupika.
Unawezaje sasa kutambua yale uone alafu ni moto pia huu? Unawezaje kupika peke yako?
Kwanza nachukua maji, nikiweka maji kama nikupika ugali naweka hapo, ikisikia yanachemka, maji yanachemka yanatoa sauti, sio? Najua ameshachemka. Kwa joto hili naweza nikaweka unga nikakoroga, ikakaa uji uji, ikaendelea kuchemka, kisha chemka, najua kabisa imechemka usawa huu, naweka unga nasonga ugali wangu, nashika banio nasonga. Najua sahani ziko wapi, naweka pembeni, kama ni mboga najua visu viko wapi, na nikienda buchani nawaambia huwa kama ni nyama wanikatie katie kabisa. Mimi nikija hapa ni kuiosha na kuibandika. Kama ni kuweka viungo na katakata viungo pembeni, na naanza kuweka mafuta, naweka vitunguu, nyanya, baadaye naweka hiyo mboga. Ni tayari kwa mlo.
Kwa hiyo kuna wakati unapika mwenyewe kabisa, unakamilisha na unakula.
Na kabisa.
Lakini huoni kwamba ni hatari sana moto huu alafu hauna uwezo wa kuona?
Yote na Mungu anaepusha. Kama unaweza ukawa na macho ukaungua pia. Lakini mimi nakuwa niko makini sana ninapofanya shughuli zangu. Hata kwenye kuni ikiwezekana, kama gesi imeisha naenda kupika kwenye kuni, haina shida. Kwa tegemezi 100% hapana. Nitakapohitaji kutaka kutegemezi asilimia fulani, ukibebwa na ubebeke sasa. Usiwe kila kitu umejiachia. Yeah.
Nyumba yako hii pengine mpaka inakamilika ujenzi wa nyumba, umewahi kuiona nyumba yako ama wakati inajengwa ilikuwa tayari?
Yeah. Mimi nishakuwa blind toka tu 2004 sioni. Hii nyumba imeanza kujenga 2012. Ndio imeanza kuijenga mwaka 2012. Ndio imeanza kujengwa. Mimi niko ndani ya ulemavu tayari.
Kwa hiyo nyumba yako hii hapa tunavyozungumza sasa hivi hujui kabisa wala hujawahi kuiona tunavyozungumza.
Sijai kuiona. Wala watoto wangu ndio wazao siwaji kuwaona.
Kwa hata watoto watatu ambao tunazungumza, una watoto watatu hujawahi kumuona hata mmoja wao.
Hata mmoja wapo sijai kumuona.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka mkoa wa Manyara, na ripoti kutoka kijiji cha Mawe Mairo, kata ya Magugu, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Nipo na mwanajeshi ambaye amepata changamoto ya kutokuona, lakini kabla ya kuingia jeshini alikuwa ni mzima kabisa, anaona vizuri, lakini changamoto hii ameipata mara baada ya kujiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania. Sasa tumefunga safari kuja nyumbani kwake kuzungumza maisha yake halisi ya nyumbani kabla ya kupata changamoto na baada ya kupata changamoto maisha yakoje.
Kwa jina naitwa Emmanuel Joseph Mwapila, ni mlemavu wa macho. Ulemavu huu nimeupata nikiwa jeshini. Mimi ni askari mwenye namba MT 79957, Private Emmanuel Joseph Mwapila. Nilikuwa kikosi cha 515 KJ iko Morogoro, na baada ya hapo nilikuwa Kigamboni nikihudhuria mafunzo ya ubaharia. Nilipomaliza nikahamia huko Morogoro. Nilipokuwa na Morogoro nikija kufanya clearance ya uhamisho wangu, nikapaugua ugonjwa wa malaria, nikapelekwa hospitali ya kamandi ya Navy. Hapo ndipo nilipochoma sindano ya kwinini, nikapoteza uwezo wa kuona.
Kabla ya matatizo yote hayo, pengine labda ulikuwa na changamoto ya matatizo ya macho?
Hapana, sijaweza kuwa na matatizo ya macho. Nilikuwa mzima nikifanya kazi zangu kama kawaida.
Jeshini umeanza kujiunga mwaka gani shughuli za jeshi?
Shughuli za jeshi mwanza mwaka 2002.
Mwaka 2002 ndipo ulipojiunga na jeshi.
Ndio. Nianzia mafunzo yangu RTS Kunduchi. Baada ya hapo nikaenda Kigamboni, jeshi la wanamaji. Ndio first appointment yangu kufanya kazi ilikuwa kule. Nikahudhuria kozi ya ubaharia miezi 6. Baada hapo nikaunganisha kwenda kuhudhuria kozi ya ammo technician milipuko Morogoro. Baadaye nikarudi Navy. Baada hapo nikarudi pangiwa kwenda kufanya kazi Morogoro. Wakati nafanya jitihada za kuondoka huko nikaugua ugonjwa wa malaria ghafla, nikapelekwa hospitali ya kamandi ya Navy kama nilivyoeleza.
Nikapatiwa tiba ya kwinini, ndio iliyopoteza uwezo wangu wa kuona.
Pengine sasa madaktari wamesema changamoto kubwa ambayo imepelekea wewe kupata matatizo ya kutokuona ni nini?
Wenyewe waliniambia optic nerves zimepata shida, yani zimepata atrophies, yani zimesinyaa. So kwa tatizo hilo kuona kwangu haitawezekana kupata tena tiba.
Na hii changamoto umeipata kutokana na shughuli za huko jeshini ama ni changamoto namna gani kwa mujibu wa taarifa za madaktari?
Madaktari wa kijeshi ndio wanitibu, na matatizo nipata ndani ya jeshi ni sasa mtu amepigwa risasi akiwa vitani, ni shughuli za kijeshi. Hata ripoti zao wanasema nimepata tatizo nikiwa ndani ya kazi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hii changamoto ambayo unayo imetokana na shughuli za kijeshi.
Ndiyo kabisa, kwa sababu walionitibu na jeshi, na mimi nilikuwa mwanajeshi, hasikutibiwa uraiani.
Una miaka mingapi sasa kuanzia umepata hii changamoto mpaka sasa?
Ndugu mtangazaji, utapiga hesabu toka 2004 mpaka leo ni miaka mingapi?
Yaani baada ya kupata upofu, achana na kujiunga na jeshi.
Yes, nilipata 2004.
Kwa hata changamoto ya kutokuona umeipata 2004.
Ndio.
Sawa, sasa mara baada ya kupata changamoto hii ya kutokuona, hali ya kazi ilikuwaje huko jeshini?
Unajua, unapopata tatizo, naongea tu kwa in general bila kuogopa tatizo. Ukipata tatizo, mara nyingi watu wanajua tatizo ndio mwisho wako wa maisha. Walinifanya termination bila kunishirikisha. Nimepambana wewe mpaka dakika napambana. Sijajua hatima yangu ni nini, kwa sababu wenyewe wananiambia ni mgonjwa. Mimi sio mgonjwa, mimi ni mlemavu. Ukiangalia katika sheria zozote duniani hakuna mlemavu anayeachishwa kazi, bali wanamwendeleza kwa shughuli nyingine kutokana na ulemavu wake. Sasa hivi wananiambia mimi mgonjwa, wananipa hela ya ulemavu tu kila mwisho wa mwezi. Sasa Yes, yeah.
Jeshini huko?
Na misaada mingine nikiomba napewa, lakini ile reality ya maisha yangu nini kilikifanyike baada ya kupata ulemavu hakuna. Nimekuwa nikiishi kwa misaada ya maofisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hao ndio wakilipa kampani kubwa pale napokuwa na tatizo. Ukimwambia mkiomba shida hii, mwambie andika tu tukusaidie. Sasa nitaomba mpaka lini? Hiyo ndio changamoto ilikuwa na hii tatizo haijanipata mimi peke yangu, ninaye mwingine mwenzangu naye pia hivi hivi amepata tatizo kutokana na kwinini. Naye wamemfanyia termination kama mimi, tunahangaika naye, anaitwa Philibert Frederick Philibert Rutazengerera. Yeye yuko Dar es Salaam sasa hivi. Naye haoni. Tumekuwa tukihangaika kule na huku, tunakwenda huku tunarudishwa huku. Tunaenda kwa waziri anarudisha kwa mwajiri. Mwajiri naye anakwenda hatupe jibu lilokuwa sahihi. Tume basi utupe barua ya kutuachisha kazi na nini kilichotuachisha kazi, hajapewa barua mpaka leo. Tunaambia kwa maneno tu.
Kwa hiyo kuanzia mmepata changamoto mpaka sasa hamjapewa barua ya kusimamishwa kazi.
Wala kuachishwa kazi kwa sababu kusimamisha bado nimesimamishwa kwa matatizo. Sijaachishwa kazi, hata unaniachisha uniambia unaniachisha kwa kipi? Sijapewa hiyo barua.
Kwa hiyo kwamba stahiki zote, mishahara, kila kitu, maisha yanaendelea kama kawaida.
Maisha hala sisi yapata toka 2005 mwezi Mei. Mimi naishi tu kwa misaada tu na Mungu ananisaidia na ndugu zangu na mamangu.
Na hakuna taarifa yoyote kutoka jeshini.
Jeshini alikuja akaniambia ripoti utalipwa hela ulemavu. Sasa ule ulemavu ukifikiria hata wenzangu waliopata ulemavu mbalimbali, wana miguu, mikono, wanaendelea na kazi, wanalipwa hela ulemavu na mwisho wa the end of the day wanakuwa pensionable. Lakini sisi tunaambia tu ndio pension yetu ya ulemavu. Na kwamba ukipata ulemavu sio kana kwamba ndio mwisho wa maisha, utaishije? Nanyi mmefika hapa, mmeona familia yangu ndailani vipi na maisha yangu haya. Na watoto wanasoma na mimi nataka niendelee, naendeleaje? Nimepigana, nimekwenda hadi ofisi mbali, kwanza hata Ikulu tunarudishwa wizarani, wizarani tunarudishwa jeshini, jeshini hamna kinachoendelea. Kwa kumbukumbu zangu mwaka 2017 nilalamika kwa mkuu wa majeshi mstaafu General Mwamunyange. Kweli alitusikilia, alitupa msaada mkubwa mimi na mwenzangu Fredrick Rutazengerera, lakini akasema tufanyie medical board. Nikafanyia medical board mimi kama mimi, nikamwambia nirudi kazini. Afisa mwajiri sasa akaja kuleta shida tena hapo kwangu. Akasema huwezi kulipwa hizi hela ndefu, kwanza umemuonga madaktari wa kuandikia ripoti ya kurudi kazini. Nikamwambia kwani niliumia wapi? Pale tukashindwa kuelewana, maana mimi ninawaheshimu. Sasa ninakuheshimu, tusifike mahali ambapo afande nikakujibu kitu ambacho kana kama sina nidhamu. Kama umeshindwa kunisaidia hilo basi nitaenda kwa ngazi zingine. Nikampigia mkuu wa majeshi aliyekuwa sasa hivi, akasema mwambie walete hiyo ripoti ya madaktari kwangu. Hawakuipeleka mpaka leo. Nikiandika barua zangu Wanazijibu wenyewe kwa kunikatisha tamaa. Wanasema sheria, sheria, umeachishwa. Sasa nimeachishwa, nipeni basi barua ya kuniachisha kazi, nini kilichoniachisha?
Na mpaka leo barua ya kuachisha hujapewa.
Barua zangu ambazo nawaandikia wananijibu kwamba umeachishwa kwa ugonjwa. Niambia nitajieni huo ugonjwa ulioniachisha kazi na ugonjwa gani ambao hauna tiba, mnifahamishe. Jibu limeshindwa kupatikana mpaka leo. Ndio maana kutwa mara niko nyumbani, lakini nikiugua magonjwa mengine mengine nikiwaambia kwa ni msaada tu napewa jeshini, kama kutibiwa nitatibiwa, kuna vifaa vya kupata nitapata. Kweli kuna baadhi ya viongozi jeshini wanatuelewa, wanatusaidia kwa njia ya msaada, lakini sio ile kile kama ni haki, ni msaada tu ndio tunaupata.
Maisha yako nje baada ya jeshini, maisha ya familia sasa hivi, familia inaendaje na unajishughulisha na nini hasa?
Kujishughulisha shughuli ndogo ndogo tu. Kuna wakati nilipopata zile hela za kwanza za ulemavu, nijishughulisha na kilimo, kazi ya kulima, mafanikio yanaonekana, lakini baadaye wananchi wakaona kama mimi napata sana yale mashamba tulikuwa tunakodi, wakayachukua.
Na ulikuwa na kodi unatoa pesa,
Natoa pesa. Ukitoa pesa sasa kile kinachokipata nalivyoona nimepata, nimeweza kuweza kuweka jengo hili, wakafikiri inatokana na hela za kilimo kule, hapana. Wakatunyang'anya mashamba. Ni hivyo najishughulisha shambani kidogo, lakini sina shamba la permanent kama shamba la kwangu. Tulie.
unakodisha mashamba.
Nakodisha mashamba ndio hivyo. Na
Familia pengine hapa nyumbani sasa una mke na watoto wangapi?
mimi na mke mmoja na watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza wa kike yuko sekondari, wa pili ninao hapa nyumbani, na huyu watatu niko nao hapa na mama yao.
Tumezungumza mengi, changamoto jeshini wamekuacha, lakini hujapata barua ya kusimamishwa kazi wala ya kuachishwa kazi, na stahiki zako nasema mpaka sasa haupati chochote kutoka jeshini.
Sijapata.
Pengine sasa unamwambiaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa majeshi?
Mkuu wa majeshi ananifahamu, namwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na juzi wiki iliyopita alikuwa akiongea na walemavu. Alisema neno moja, ukipata ulemavu sio kana kama mwisho wa maisha. Tunaomba kama mnataka kutustaafisha, watustaafishe, tupe haki zetu zote, kwa sababu sisi hatujaomba kuwa walemavu. Ulemavu umetupata ukiwa ndani ya kazi. Na kama tumepata ndani ya kazi, watu kama tufai, wangetupigia mahesabu yetu lini tunastaafu, watupandishe vyeo hadi dakika ya mwisho, tutake tustaafu kwa cheo kipi, tulipwe kama wengine waliofanya taasisi zingine. Kama unaona ni hasara kutulipa, waturudishe, tufanye, tupangie kazi za kufanya. Mbona kazi za kufanya zipo wanazofanya walemavu,
Unaamini kwamba kwa hali ulionayo ya kutokuona, ukienda jeshini kuna shule ambazo unaweza kuzifanya vizuri tu?
zipo nyingi za kufanya tu, kazi nyingi za kufanya. Hamna mtu anayezaliwa anajua kufanya kazi, unafundishwa. Hata kama sita kwenda front line, nitatoa hata ushauri kwa wenzangu watatoka front line. Nitatoa ushauri tuna nini kifanyike. Nitasoma masomo ya ushauri na saa. Unaweza kumkanseli mtu, maisha tofauti yanaendelea tu.
Jeshini unamuita Bambo, lakini hapa kijijini unamuita Soja. Na tunaona anatumia simu hapa, ana simu ya mkononi. Sasa unaweza kujiuliza kwa hali alionayo vipi anawezaje kutumia simu? Sasa mtu tufahamishe, una simu hapa na ni simu ambazo anatumia watu wasio na ulemavu. Sasa wewe una ulemavu wa macho wa kutokuona, pengine unawezaje kutumia hii simu?
Simu yangu hii ina access ya kuongea. Inapoongea inanielekeza kitu cha kufanya. Kama nikwenda kwenye message nitaandika message, kwa sababu hizi alphabetical nazijua A hapo to Z. Nikijua F, C inapatikana kwenye namba ngapi, nabonyeza kama ni C, mfano kama hapa naiwasha. Huyu nilikuwa nawasiliana na mtu anaitwa Ezekia Maji. Si unaona?
Alikuwa anawasiliana na mtu anaitwa Ezekia Maji.
Yes, yes.
Hii hapo yenyewe, yes.
Sasa hapa mfano nakata hapa narudi na nakuja kasa hapa. Inaambia Opera Mini, sawa. Nashuka hapa inaambia lifestyle. Inakuwa image ya. Alafu nakuja messages. So hapa nitaka kuzisoma nitabonyeza hapa. Hapa light message. Nikitaka kuandika nita click. Nikitaka kusoma inbox, unaona? Si unaona? Maji yameisha kwenye tank. Nilikuwa nawasiliana na mtu wa maji.
Kwa hiyo unatumia simu kwa kuongozwa na sauti.
Na sauti ya. Sasa hapa napenda ni box, najua simu inaniongoza kutumia sauti. Lakini mimi mwenyewe naweza nikaandika message Kwa kuonyesha mfano, nikuandikie Bwana Mangwe message, sawa? Tulie. Mangwe, si unaona? Ngoja nikuandikie message sasa.
Hapa unavyoona anatumia simu kuniandikia ujumbe, lakini haoni, anatumia button za simu kuandika ujumbe, na akishamaliza kuandika ataniambia ameandika ujumbe gani, na ujumbe anaandika kunitumia mimi. Sasa yeye mwenyewe ameandika, tutuambie ni ameandika ujumbe gani baada ya kumaliza kuandika. Hapo una send.
Yes. Sina ni select simu 1 au simu 2. Hapa natumia simu 1. Nimekutumia hapa, imeandika jambo ndugu yangu. Ushapata?
Kupitia simu yake hii ameweza kunitumia ujumbe na ameandika yeye mwenyewe akaniambia jambo ndugu yangu. Na ujumbe ambao ameuandika huu hapo umefika, ameandika jambo ndugu yangu. Hakuna alichokosea popote. Kwa hiyo licha ya kuwa na ulemavu wa kutokuona, lakini simu anatumia kama kawaida. Hii ni message ameandika sasa hivi na imeweza kunitumia na imeweza kunifikia. Ni ripoti ya Ayo TV. Tumezungumza na ndugu yetu Emmanuel Joseph ambaye ni mwanajeshi. Ameanza kulitumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kuanzia mwaka 2002, lakini akafikia mwaka 2004 akapata changamoto ya macho ya kutokuona. Mpaka sasa tunavyozungumza naye ana uwezo wa kuona, lakini anasema mpaka anafikia leo hii hajapewa barua yoyote ya kusimamishwa kazi ama kuachishwa kazi kutoka kwa mwajiri wake ambapo ilikuwa ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa kuna stahiki zake zozote ambazo alikuwa anazipata na hakupewa barua yoyote ya kuachishwa kazi, na anasema kwamba yeye sio mgonjwa bali ni mlemavu. Kwa hiyo anamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa majeshi aweze kumwangalia na kuweza kumpa stahiki zake mpaka sasa alipo, kwa sababu changamoto hii ameipata akiwa kazini. Na tumefika nyumbani hapa, tumezungumza maisha yake ya familia, ana mke pamoja na watoto watatu, na hapa ni nyumbani kwake. Unaweza ukaona pia na shughuli pia ambazo anaweza kujishughulisha nazo mpaka sasa. Anasema anajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na shughuli nyingine ndogo ndogo. Hapa ni nyumbani kwake kabisa katika kijiji cha Mawe Mairo, kata ya Magugu, wilaya ya Babati. Mi naitwa Charles Mangwe.